Unasema wewe, lakini mipango ya Simba haijapinduliwa chochote. Natulia kuanzia tarehe 22, nafikiri utasikia mipango ya Simba na target yake. Unajua shida hapa, watu wanataka kulinganisha kwa namna ambavyo kila mmoja mipango yake iwe. Simba mipango yetu kuhakikisha kwamba klabu bingwa barani Afrika tunakwenda kucheza fainali. Nimemsikia rais wa Yanga juzi ametoka hadharani amesema mipango yake kuhakikisha timu yake inakwenda nini? Makundi. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, ni watu wawili tofauti.
Makundi. Lakini sasa ukiangalia kwamba baadhi ya wachezaji nyota wanaondoka, Debora Fernandes Mavambo, lakini pia na baadhi ya wachezaji pia wanaondoka, hauoni kana kwamba kila siku ni kujenga timu?
Wachezaji sio wanaondoka, wachezaji wanaachwa na Simba kwa sababu tunakusajili mchezaji tukiwa na mipango ambayo tunaipanga kuhakikisha kwamba mipango yetu ya kwenda sawa sawa, lazima tufanye mabadiliko katika hicho. Kwa hiyo na pindi ambapo tunapokwenda katika kipindi kama hichi cha usajili, maana yake kwamba lazima kila timu ambayo lazima ifanye mabadiliko, lazima ikave nafasi ambazo naziona zina haja kwenda kuzikava. Kimsingi utaangalia hata Dar es Salaam Young Africans wanasajili, ndivyo sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo nao timu yao wanafanyaje? Wanajenga, wanaunda.
Wao wanaongezea magepo ambayo yako wazi.
Kwa hiyo timu yoyote inakuwa na mipango yake pindi endapo kipindi kama hiki cha usajili kinavyofika. Mwaka jana wakati tunaingiza gepo la watu 13, ninyi waandishi mlizungumza kwamba Simba ndio inakwenda kuporomoka zaidi, na mkatoa maksi chache sana kwa Simba, mkasema hata tano bora hawezi kufika, lakini ndio timu ambayo ilikwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, ndio timu ambayo imekuwa ya tano kwa ubora kwenye bara Afrika. Kwa hiyo ni mipango yetu, tutamuondoa kila mchezaji kuhakikisha mpaka mipango ya Simba inakaa vizuri na kwenda kukamilika na malengo ya Simba na kwenda kutimia.
Wanazungumza kwamba mfumo wa usajili kutoka kwa klabu ya soka ya Simba hauko vizuri kwa sababu tumeshuhudia kwamba kana kwamba wale ambao mnawaendea mnawakosa.
Mfumo wa usajili wa Simba ndio uko vizuri kuliko klabu yote Tanzania bara. Mfumo wa usajili wa Simba uko vizuri kuliko klabu yote Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana leo unapozungumzia Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Kweli sio kweli?
Ndio.
Tuliipataje hii nafasi? Maana yake tulikuwa na timu bora, na ndio maana leo alichofanya Simba miaka 6 ni timu 5 tu ambazo zimefanikiwa kufanya kwenye bara la Afrika. Kudumu mfululizo kucheza katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho soka barani Afrika kwa maana ya CAF, kufika hatua ya makundi ni timu chache tu Tanzania na Afrika nzima. Kwa hiyo unapozungumzia Simba kwamba wanabadilisha usajili, mfumo wa usajili, kama mfumo wa usajili haukuwa sahihi, walipataje hiyo nafasi? Walichaguliwa, walipigiwa kura, kwa maana walifika kwa uwezo.
Yaani kwamba mlolongo wa utoaji fedha, mlolongo wa utoaji fedha, mlolongo wa utoaji fedha.
Umefanyaje huo?
Yaani kwamba mnaweza mkapata mchezaji lakini kwenye kutoa fedha inakuwa ni shida.
Miaka sita ushasikia Simba na mgogoro na mchezaji kuhusu fedha.
Mfano mzuri mpaka hii leo Mohamed Hussein hajasaini mkataba.
Hayo ni matakwa, ni makubaliano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo Mohamed Hussein amedumu Simba ndani ya miaka mingapi?
Na
Ndani ya 13, 14. Alikuwa anacheza bure au alikuwa analipwa pesa?
lakini nahodha.
Kwa hiyo hayo ni makubaliano, ni makubaliano na ni mapendekezo ambayo mwalimu yeye alipendekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo kama mazungumzo yapo yakiwa safi anaweza kurejea, kama mazungumzo hamna anaweza kwenda kote. Lakini mimi binafsi kwenda kutafuta changamoto mpya, mimi nafikiri ni vitu vya kawaida kwake.
Kwa hiyo kuondoka kwa Mohamed Hussein kama inavyotajwa kwamba huenda akaenda Young Africans, kwako hakuna shida.
Kwa football, mpira ni biashara, mpira ni kazi na mtu anafanya kwa maslahi. Kama kuna klabu ambayo yeye ameona kuna maslahi imempa zaidi, kwa nini ang'ang'anie kwenye timu? Amefanya miaka 13 ndani ya Simba au miaka 14, amefanya kila ambacho kinastahili kufanywa kwenye Simba. Kwa hiyo mimi binafsi
Mchezaji bora kama Zimbwe kwa nini anaachwa hivi hivi aondoke kirahisi?
nasema ni mipango ya timu, ni utaratibu wa timu, sio yeye tukaondoka. Kaondoka Aishi Manula, unakumbuka hilo?
Ndio.
Ndio alikuwa goalkeeper namba 1 wa klabu ya Simba wakati anaondoka kwenye Simba.
Ndio.
Kimsingi mpira ni biashara. Kwa hiyo mchezaji anakwenda kucheza sehemu ambapo kuna maslahi.
Lakini
Kama amepata maslahi zaidi kwenye timu nyingine, is okay.
unapozungumza kama Mohamed Hussein mara nyingi pia nafasi yake wengi wageni wameshindwa kumuondoa. Hauoni kana kwamba kuondoka kwake kukawa na athari pia?
Nasema hivi, Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye sisi mashabiki wa Simba tunamshukuru sana katika kile ambacho alichokifanya. Endapo ikatokea bahati mbaya akaondoka kwenye Simba, kikubwa ni kumtakia heri kule ambako alikokwenda. Lakini ukumbuke kabla Mohamed Hussein kwa fullback wa kushoto, wakati tunaachana na Amiri Maftah, watu waliamini kwamba tuweze kupata fullback ya kushoto nyingine. Wakati tuna Amiri Maftah tunamwacha, kuna Kureshi Ufunguo alikuwa fullback ya kushoto. Kwa hiyo ukiona mlango wa barazani umefungwa, basi jua mlango wa barazani wa uani umefunguliwa. Kwa mchezaji yoyote yule ambaye amepata timu sehemu nyingine, maslahi Simba itatetereka, kwa sababu tunaamini Tanzania peke yake kuna watu zaidi ya milioni 60 Afrika na naam.
Ha?
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko sawa sawa.
Lakini panga pangua Mohamed Hussein namba 1 pia kwa Simba.
Yes, ni captain wetu, lakini sisi football, mpira ni biashara shekhe.
Wewe leo uko hapo, kama mtu anatoka sehemu nyingine akikuongeza mshahara utabaki? Wewe uko hapo radio, akiondoa akija mtu kituo chingine cha radio kikupa hela mshahara mkubwa kuliko hapo, utabaki?
Ndio. Inategemea pia na mazingira.
Utabaki?
Inategemea na mazingira.
Utabaki?
Si itabidi nikae na ofisi, huenda kwamba ofisi kanaongezea pia.
Yes. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala atakaa na ofisi. Yes.
Kwa hiyo ofisi kama itashindwa,
Yes. Kumtakia heri na fanaka huko aendako. Mimi naamini kwamba amefanya kila ambacho kinastahili kufanywa katika Simba.
kwa hiyo
Amepita katika kipindi kizuri na amepita kwenye kipindi kigumu. Sisi kama Simba bado tutajua mchango wake mkubwa, endapo akiondoka tutamtakia heri huko ambako anakokwenda.
Wanayanga wanajinasibu kwamba yule ambaye amekuwa mkihitaji yule Conte, Balla Conte, kwamba wamemchukua.
Wape hongera kwa sababu wao wana mipango yao. Wao mipango yao ni kusajili wachezaji ambao watakwenda kucheza ligi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi mipango yetu ni kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji ambao tunahitaji ni wale ambao tuna imani wanaweza kutupeleka pale ambapo sisi tunapohitaji kufika. Kwa hiyo wao kama mpata sawa, lakini sisi tumecheza na XFN mwaka jana. Waarabu hawa tumecheza nao dakika 180. Nini kilitokea? Chini kagoma, juu ngoma.
Ndio wafunga.
Yes. Kwa hiyo mimi na imani kwamba ni mchezaji mzuri, atatumikia timu yake, lakini sisi tutasajili wazuri zaidi. Na kuanzia tarehe 22 vyuma vinaanza kuteremka shehe.
Bwana anaguswa Mpanzu.
Ni mchezaji wa Simba, ana mkataba wa miaka 2, mchezaji mtu akimtaka aje kuvunja mkataba na Simba.
Wanasema ipo kwa mkopo, wanasema.
Nasema Mpanzu ni mchezaji wa klabu ya Simba ambaye yuko katika amesaini miaka 2. Anayemtaka aje Simba avunje mkataba.
Wanazungumza kwamba ipo kwa mkopo,
Nasema ni mchezaji wa Simba na mkataba wa miaka 2. Anayemtaka aje Simba avunje mkataba.
kwamba klabu yake ambayo inamiliki iko tayari kumuuza,
Mpanzu ni mchezaji wa klabu ya Simba mwenye mkataba wa miaka 2. Anayemhitaji aje avunje mkataba, tutamuuzia.
na kama ataondoka,
Mpanzu ni mchezaji wa Simba mwenye mkataba wa miaka 2, Sheikh.
unathibitisha hilo.
Yes.
Okay, lipi neno lako kwa wana Simba?
Niwaambie wawe watulivu tu. Wawe watulivu. Tarehe 22 vijana wote watakuwa wameshafika Tanzania wakifanya maandalizi kwenda kwenye pre-season. Kimsingi muda si mrefu watajua wachezaji wao ambao mwaka huu waliosajiliwa ili kuhakikisha wanaendelea kuwapa support ili kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika.
Shukrani sana.
Asante sana.